Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo biidhnillahi taala tunakwenda kwenye darasa moja zuri, darasa ambalo tunakwenda kuelekezana baina au kati ya adhkari mbalimbali ambazo ndio dhumuni la kuwepo kwa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Leo mada inasema ukistuka usiku ama ukaamka usiku, basi soma uradi huu alafu kisha omba dua hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa haraka sana kile ambacho kwamba unakitaka. Na kuna baadhi ya watu mara nyingi wakipewa dua, kuelekezwa vitu kama hivi, baadhi ya watu wanadharau, lakini wallahi ladhimu wale ambao hawadharau na wanafanya wanaona matokeo yake. Ndugu zangu katika imani, mimi mmojawapo hapa ndugu zangu nasema haya kwa ushuhuda, kwa sababu napigiwa simu nyingi sana na watu wanasema, ustadhi, ulielekeza kadha kadha kadha, nimefanya, alhamdulillah, nashukuru Mungu nimefanikiwa shehe. Yaani wale ambao wana imani na yakini, baada ya kuelekezwa wakaenda kufanya, wanafanikiwa shehe. Kwa hiyo wewe sikiliza, ukiona nafaa yachukue, ukiona hayafai basi yaache, ukiona hayafai yaache shehe. Leo tutakwenda kuelekezana adhkar ama uradi utausoma ukistuka usingizini, kisha utamuomba Mwenyezi Mungu kile ambacho kwamba wewe unachokihitaji. Na tutaishi katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema, man ta'arra min al-layli, yoyote ambaye amelala kisha akastuka usiku au akaamka usiku usingizini, faqala, kisha mtu huyo akasema, la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah la ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Baada kuyasema maneno haya mtu huyu kisha akaomba chochote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume anasema mtu huyo Mwenyezi Mungu anampa kile ambacho amekiomba. Mimi na wewe tunalala, alafu usiku tunastuka usingizini. Je, tumeshawahi kusoma uradi huu? Umeshawahi kufanya uradi huu? Basi ndugu yangu, nataka nikuongezee nyama hapo sasa. Nisikilize kwa makini sana, kuna faida nataka nikupe sasa. Ikiwa Mtume katueleza maelezo haya kwamba mtu akistuka usingizini akisema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah la ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali. Akasema haya, Mtume anasema akiomba anachochote anapata. Mimi nataka nikuongezee vitu viwili. Kuna dua ambayo Mtume alikuwa akiipenda sana kuiomba, alafu nitakupa na jina moja la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukaombe katika dua yako hiyo. Dua ambayo Mtume wetu Muhammad alikuwa akiiomba sana mara kwa mara sana ni hii hapa hii. Inasema, Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Wallahi, dua hii siku moja Mtume amefika nyumbani kwake, amekuta hakuna yeo, alifikiwa na wageni nyumbani kwake. Akauliza wake zake kuna nini nani, wakasema wallahi hamna chochote humu ndani. Mtume akasoma dua hii. Wallahi, baada ya kusoma nini kimetokea? Mtume wakaja baadhi ya masahaba kumletea mguu wa mbuzi na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ni dua ambayo Muislamu atakiwa uisome utapostuka usingizini. Baada ya kusoma uradi huu ukaomba unachokihitaji, soma na dua hii. Nasema, Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Hii ni ya pili. Baada hapo sasa nataka nikupe na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao utalisoma mara 110. Jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalo utalisoma mara 110. Jina gani? Twende nikakutajie. Na kabla sijakutajia nikumbushe tena ndugu zangu. Kesho siku ya Ijumaa ndo siku yetu tunakwenda kufanya dua ya kufunga mwaka. Lakini dua safari hii ni dua ambayo ya watu wanaoishi nje ya Tanzania.
Tuliifanya tarehe 12 ya watu wa Tanzania hapa alhamdulillah, na baadhi ya watu wa nje wachache walishiriki, lakini baada ya kuona ile dua watu wa nje wengi wakaomba na wao wafanyiwe dua yao. Kwa hiyo tumeiandaa ambayo itakuwa ni kesho Ijumaa tarehe 19 baada ya salatul asri. Tutakuwa na dua hiyo inshallah, na vile vile tutashirikiana na watoto wale mayatima, na ndani yake kutakuwa na sadaka vile vile ya chakula. Kwa hiyo niwaombe tena ndugu zangu wale ambao wanaishi nchi za nje na bado labda hawajapata taarifa hii na wanapenda kushiriki katika dua, watanipigia, nitawapa maelekezo taratibu namna gani watakwenda kushiriki katika dua hii. Na namba ya kupiga ni 0756 81 11 mwisho 26. 0756 81 11 mwisho 26. Namba hiyo hata WhatsApp vile vile ipo. Dua hii ni kwa ajili ya kuomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya riziki, katika matatizo ya kindoa, labda kama kuna mtu anahitaji kuolewa au kuoa, ama kuna mtu anahitaji kazi, kuna mtu anahitaji vibali. Tumesema kuna baadhi ya watu wapo katika nchi za watu lakini mambo yao bado hayajakaa sawa sawa. Basi ndio sehemu ya kwenda kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia dua hiyo. Na tutaruka live kupitia katika chaneli yetu hapa ya YouTube kama tulivyofanya katika tarehe 12, na kesho vile vile tutakwenda live katika dua hiyo biidhnillahi ta'ala. Kwa hiyo anayetaka basi utaratibu ndio huo, atapiga, ataelekezwa namna gani atakwenda kushiriki. Turudi katika mada yetu tumalizie sasa. Nimesema utasoma Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Ukimaliza hapo, nenda katika jina la Mwenyezi Mungu linaloitwa Ar-Razzaq. Utasoma ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq. Hii ya Razzaq utaisoma mara 110. Kwa maana ukimaliza hapa Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Hii hiyo mara tatu. Ukimaliza hii la yamlikuha ila anta, utakuja hapa ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq mara 110, mara 110. Ukifanya hivyo inshallah utakwenda kuona muujiza na maajabu ya dua hii biidhnillahi taala. Nenda kafanya, utakwenda kuona maajabu na muujiza wa dua hiyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.